Sio kwa Dar es Salaam tu, lakini hata kwa maeneo mengine ya nje ya mji, tatizo la dampness limekuwa ni kubwa sana, na hii inatokana na kwamba katika hatua za awali kabisa za ujenzi unakuta DPC inasaulika. DPC ni material ambayo yanazuia maji kutoka chini kupanda juu. Sasa katika kipindi kilichopita tuliongelea dampness inayotokana na unyevunyevu wa maji unaotoka nje ya ukuta kuingia ndani. Nikakuahidi kwamba kipindi kinachofuata tutazungumzia jinsi gani tunaweza tukatreat ukuta ambao maji yanatoka chini na kupanda juu. Basi leo tutaangalia treatment yake na ni namna gani ambavyo tunaweza kuifanya. Uko na mimi Andrew Kimchami ambaye ni ndugu yako yule yule katika ujenzi, na leo tuangalie basi ni namna gani tunaweza tukarekebisha nyumba zetu, kuta za nyumba zetu ili tusizichoke mapema. Asante, karibu. Sasa baada ya kuona chanzo cha tatizo na kujua kwamba tatizo linatokana na maji yanayopanda kutoka chini kuja juu, sasa hatua inayofuata ni kuanza kulitatua lile tatizo. Hatua ya kwanza ambayo tunaifanya, kwanza kabisa tunatoa kile kipande cha plasta ambacho kimeharibika. Tunakata, labda tunapima kuanzia kwenye msingi mpaka hatua fulani juu, labda mita 1. Kile kipande ambacho kimeharibika tunakikata chote na kukitundua na kukitoa kabisa, ili tupate ile layer ya tofali ambayo imebaki. Sasa baada ya kufanya hivyo tunasafisha ule ukuta. Tukishasafisha vizuri, kinachofuata ni kwamba kuanza maandalizi sasa ya kuingiza ile dawa yetu. Kwa hatua ya pili ni kuingiza dawa yetu. Kwa tutaandaa, kuna gun ambayo inatumika kwa ajili ya kuingiza dawa. Tunaiandaa dawa yetu, tunaiweka kwenye ile gun, lakini kabla ya kuingiza lazima tutindue kwanza ukuta. Kwa tunatumia drill machine, tunatoboa matundu kwa kipimo ambacho kimeshauriwa kwenye hii dawa evenly kabisa kwenye ukuta. Tunatindua matundu yetu. Tukishatindua matundu sasa ndo tunakuja kuanza zoezi la kuingiza dawa, na dawa nayo inabidi tuingize kwa umakini kuhakikisha kwamba inafika mpaka mwisho na inajaa vizuri kabisa kwenye kila tundu ili kuweza kutengeneza muunganiko mzuri pale ambapo itaanza kufyonza kwenye ukuta. Sasa tukishamaliza kuingiza dawa tunaiacha walau iweze kufyonza vizuri kwenye ukuta angalau kwa siku moja, ili siku inayofuata sasa, kazi kubwa inayofuata ni kuja kumalizia kurudishia ile plasta ambayo tulikuwa tumeitoa.
Sasa zoezi la tatu ni la kurudishia plasta. Plasta tunairudishia, lakini lazima na yenyewe iwe na mchanganyiko ambao utaweza kuzuia maji yasitoke tena nje ya ukuta ama yanayotoka nje yasiingie, kwa sababu kutoka kwenye msingi mpaka kuja kwenye kipande hiki cha ukuta labda mita 1 inakuwa karibu sana na udongo. Kwa sometimes mara nyingine unakuta maji yanayotoka ya mvua labda yanayotoka kwenye ardhini yanarukia kwenye ukuta ambayo anaweza akapanda juu na kusababisha pia fungus. Kwa hiyo tunachanganya udongo, tunatumia mchanga kama kawaida na simenti kama kawaida, lakini ratio kidogo inakuwa ni kali. Alafu tunachanganya na dawa nyingine ambayo hiyo sasa ndiyo inaenda kutengeneza muunganiko ambao utazuia maji yasitoke nje kuingia ndani, lakini yale yaliyo ndani pia yasitoke kuja kuharibu nini, kuharibu hii rangi ambayo tutakuja kuipaka nje. Kwa hiyo tunachanganya vizuri, tukishachanganya vizuri tunakuja tunapiga mkono wa kwanza wa plasta, baadaye tunapiga ya pili na kunyoosha vizuri kabisa. Hapo sasa kazi ya plasta inakuwa imekamilika. Tunaiacha tena kwa muda wa siku moja ikauke, ikomae vizuri, huku tunaimwagia maji, na baada hapo tunaiacha tena kwa muda wa siku mbili tatu ili iweze kukauka, itoe kabisa yale maji maji ambayo yalikuwepo. Kama umeona tunavyochanganya plasta huwa tunachanganya na maji, kwa plasta inakuwa ni mbichi, na tatizo letu kubwa ni la ubichi, kwa hatuwezi tukaanza kupaka rangi kabla plasta yetu haijakomaa na kukauka vizuri. Sasa plasta inapokuwa imekomaa tayari, hatua ya mwisho inayofuata ni ya kupaka rangi, lakini rangi pia na yenyewe ina hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ya kufanya skimming. Ukishafanya skimming vizuri, ndo hapo tunakuja kupaka rangi ambayo tunaitaka. Kwa mfano hapa kwenye site yetu tumeshamaliza kupiga plasta, sasa hivi ni kwamba tunafanya skimming, tumefanya skimming vizuri, tukimaliza tunapiga msasa ili kunyoosha ukuta wote uonekane kama ni kitu kimoja, kwa sababu plasta pia hatukuitoa yote mpaka juu, tulitoa tu mpaka kiasi fulani. Kwa hata unafanya skimming yako lazima unyooshe pia na msasa ili yote iunganike, ili utakuja kupaka rangi isionekane kwamba kuna baadhi ya sehemu zina mabaka, yani zimetofautiana level. Umeona? Basi tukishamaliza hivyo tunakuja tunapaka sasa rangi kwenye ukuta wetu. Tunapaka rangi koti zetu tatu, na baada ya hapo zoezi linakuwa limeisha, nyumba inakuwa imerudi kuwa kama ilivyokuwa awali, na pia tatizo linakuwa limesuluhisha. Hakuna maji ambayo yatatoka chini kupanda juu tena, kwa sababu tu tumetibu tatizo ama tumetibu chanzo cha tatizo ambayo ilikuwa ni maji kutoka chini kupanda juu. Sasa hii ni njia mojawapo ambayo unaweza ukasolve tatizo la maji.